Naomba sasa niweze kuwaita wale ambao watahusika kutangaza mshindi wa mwanamuziki bora wa mwaka. Kundi hii itatangazwa na mheshimiwa mgeni rasmi, meya wetu tuliyeko naye hapa ndani, si mwingine mabibi na mabwana, ni Mheshimiwa Omari Kumbilamoto na haitebo nzima. Naomba tuje mbele. DJ Kidmaster, naomba walete namna hiyo. Karibu. Asante. Wakati wa Tukuyu Sound, naomba tujiandae, baada hapa tutahamisha burudani mpaka kuna kucha. Tukuyu Sound tukae standby. Asante sana mheshimiwa, karibu. Tukuyu Sound tukae standby chini ya Kalala Junior. Tukae standby kwa ajili ya kutoa burudani. Mheshimiwa karibu. Wadhamini wote naomba tuje mbele pia, kabla mheshimiwa hajataja mshindi. Wadhamini wote naomba tuje mbele, na mwenyekiti wa Chamudata, mama yetu dada yetu Luisa Mbutu, naomba uje mbele.
Jamani, mimi naungana na mkurugenzi kuwashukuru nyote kwa kuacha shughuli zenu na mkaja kuungana nasi, na tuwajalie Mwenyezi Mungu mrudi salama majumbani. Lakini nimepewa nafasi ya kutaja mwanamuziki bora. Nikuombe tu mwenyekiti wangu kakaangu Katupila, huyu mwanamuziki nitakayemtaja hapa basi umtafute mganga wake ili mradi na sisi tumtumie kwenye mambo ya kisiasa, kwa sababu ana mganga mzuri sana. Naye si mwingine ni Nyosh El Saadat. Karibu sana, ndio mwanamuziki wetu bora kwa mwaka huu. Mungu akubariki sana. Karibu upokee tuzo.
Nyosh El Saadat, karibu tafadhali. Nyosh El Saadat, karibu. Twende mbele. Oh yes. Twende Nyosh El Saadat, karibu. Nyosh, karibu mbele. President Nyosh El Saadat, karibu sogea mbele pale. Oh yes. Asante. Naomba tuangalie mbele, President Nyosh. Chukua tuzo yako. Asante President Nyoshi, karibu kwenye podium uweze kuongea na Watanzania kwa mara nyingine baada ya kuchukua tuzo ya mwanamuziki bora wa mwaka. President, naomba karibia sasa kwenye maiki. Wimbo mwanamuziki bora wa mwaka, karibu. President Nyoshi, karibu kwenye maiki ongea na Watanzania.
Nimerudi tena, shemeji yangu Bobila Dawa, nimerudi tena. Jamani, nashukuru sana, inaonyesha gani tuko tunafanya bidii kuhusu bendi yetu. Ndio maana mimi nalichagua kuchukua new generation. Uko nasikia, ndio maana nalisema naanza taratibu taratibu, na ndiko tunaendelea na bado kabisa. Lakini nawashukuru sana, siwezi kuongea mengi, mimi nitaomba tu tusapoti sana hii nani yetu ya Cheza Kidansi. Watu walifikiri ni masiala. Mimi nakumbuka tulimuleta msanii alitoka Kongo, anaitwa Claudia Bakisa, na alimkaribisha kwangu. Alipokuja kwangu aliona tuzo nyingi zimejaa pale. Nikamwambia ni tuzo zimetoka Cheza Kidansi hapa Tanzania, imesajiliwa. Kwa hiyo wakati aliporudi Kinshasa alikuwa anakamata video kwenye TV, alienda kunizungumzia, mnamwona Nyosh El Saadat, labda baadhi wanamjua, lakini mwanamuziki bora iko na matuzo nyingi pale Tanzania. Yote ni sifa ya nini? Ya Tanzania. Kwa sababu ya Kongo ndio niko Mkongo, lakini Kongo sikupata sapoti nyingi kama gisi nimepata hapa Tanzania. Na ndio maana mimi naheshimu sana Tanzania. Nalikuja sina mandefu, nalikuja niko mdogo, kamwili kadogo, nini kila kitu kadogo kadogo hapa, Hata mimi nikizani wanajua, hata Asha Baraka aliyenileta hapa anajua kama mimi sikuwa mwongeaji chana mpole mpole. Mimi naongea sana ni kwa sababu ya ma TV, ma radio, lakini ukakutana maisha yangu binafsi naishi vizuri. Mungu alinijalia kunipatia roho ya Mwenyezi Mungu kabisa yenyewe. Kwa hiyo nasema jameni, tumsapoti. Wengine wanaweza kusema haina tuzo, haina pesa. Kwa naweza kuinsist, naongeaka kila siku, tuzo haikalake na pesa. Hii wakakupatia ni heshima kubwa, hicho inaleta pesa. Ndio maana nalisema hata kuna wachezaji wakacheza wakabeba hata wote wanavaa mamedol, hawezi kumpatia huyu pesa, lakini watu wanasahau. Ni taratibu. Wengine walianza kama Bene, wadhamini wakapatikana, ndio pesa ikaanza kutoka. Mimi naweza kuita wadhamini wote walieko hapa Tanzania, na hii pia inaleta heshima ya Tanzania dunia nzima. Tunaomba njoni mumusapoti huyu Cheza Kidanse. Wakati mtoto wa Dando alianza tuzo yake, haikukuwa na kitu, ilikuwa mbao mbao nzuri nini na nini, watu wengi walipata na wakaisapoti, ikakuja wadhamini wakajitokeza, mpaka leo iko juu. Kwa hiyo kama tuko na matuzo pia kama hii, naomba tumsapoti Bene. Anafanya kitu. Tulisaulika sehemu nyingi, nikisema unajua muziki wa dance tulisaulika sehemu nyingi, mpaka huko kwenye wanapeleka wasanii wengine kule kutumbuiza mbele ya viongozi, wanamuziki wa dance wamesaulika. Lakini Bene mkurugenzi wa Cheza Kidanse iko nafanya kuinyanyua pia bisi sisi tuonekane. Mheshimiwa iko hapa, mnamwona amekuja hapa, manake ni tuzo kubwa sana, ingekuwa ya masiala ingekuja hapa. Kwa hiyo mheshimiwa, tunakushukuru sana kwa support yako, karibu sana. Tuko tunapigana vile vile, labda watu wanatuzara sema tunapiga kiingilio bia, sehemu nyingine tunapiga kiingilio 10,000. Na alienda Bukoba na alipiga kiingilio VIP ilikuwa 300,000, VIP ndogo ilikuwa 100,000 na ingine 50, kawaida ilikuwa 10,000. Ile ukumbi iko kama Diamond Jubilee. Mimi ndio nimevunja rekodi. Bendi zote mnajua hapa kubwa zilifika kula, lakini hakufikia rekodi yangu ya kujaza ile ukumbi. Hata ukaingia kwenye Instagram yangu, angalia tu Sky Motel, utaona watu wameanza huko mpaka huko kwa kiingilio. Hiyo yote ni bidii yenyewe tuko tunapromotiwa na waandishi wa habari, maredio yote napiga nyimbo zetu, ma TV online. Siwezi kuongea sana, tutoe sapoti kubwa kama hivi mumejaa, mumeonyesha sapoti kubwa. Na kushukuru pia Manuele, kila siku na tusapoti sana, naona unasukuma sukuma. Naona pia unaitwa nani wewe? Angel Bushoke. Angel sio malaya. Naona pia pale anaitwa MC Pilau. Namuona Ben Kinyaia pia naye anatoa sapoti kubwa, amejiunga na TV moja kubwa sana pale, na sapoti itakuja kubwa sana. Na wenye sikuwataja labda wasijisikie vibaya, na wajua wote na sapoti wanatoa sana.